Tumewasilisha miradi mingine minane kupitia kikao hiki cha TICAD 8 ambayo pia na yenyewe vikao kadhaa vitafanywa kati ya Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania pamoja na taasisi ya JICA.
We need to seek better solutions.
Kimsingi JICA wameonyesha nia kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nimemhakikishia Rais wa JICA kwamba serikali yetu itaendelea kumuunga mkono kwenye mipango yake yote ya kuifanya Tanzania iweze kufikia hatua nzuri ya maendeleo, na tumemhakikishia ushirikiano wa hali ya juu kupitia miradi yake.
We should place importance on
Tunatambua wakati wa COVID ndugu zetu wa Japan walioko Tanzania wote walirudi nchini Japan. Mheshimiwa Rais wa JICA ametuhakikishia kwamba wale watumishi wote watarudi Tanzania kuja kuendelea kushirikiana na Watanzania kwenye miradi mbalimbali.
economic issues.
Kupitia vikao hivi vya TICAD, sisi tumenufaika na miradi mingi kupitia mradi huu.
And
Kwa mfano TICAD 6 ndio ambayo ilituwezesha kupata fedha ya kujenga miundombinu ya barabara, na tulianza na ujenzi wa barabara ya Mfugale, lakini tumetekeleza pia ujenzi wa mtambo mkubwa wa umeme kule Kinyerezi.
I hope that we will be able.
Ni miongoni mwa miradi michache ambayo inatekelezwa chini ya programu hii ya TICAD 6, lakini kuna TICAD 7, lakini TICAD 8 nayo tumependekeza miradi mingi tu ambayo inaweza kusaidia kuwafanya Watanzania kuendelea na shughuli zao na
日本国
I am Kishida Fumio, Prime Minister of Japan.
kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sasa mkutano huu umejumuishwa leo tukiwa tumefanya maamuzi hayo na tayari andiko kubwa la mwisho limeshatoka. Tumekuwa na kikao na kampuni ya Mitsubishi ya Japani ambayo inafanya kazi Tanzania kutekeleza miradi kadhaa. Moja kati ya miradi ambayo inatekelezwa na kampuni hii kama wawekezaji, kama kampuni ambayo imekuja pia kufanya kazi Tanzania, ni uwekaji wa umeme kwenye mkoa wa Kilimanjaro, kazi ambayo ilishakamilika.
From this perspective, Japan will focus.
Hiyo kazi ilifanywa pamoja na Mitsubishi Company ambayo pia inaendelea kufanya kazi nyingine ikiwemo na usimamizi,
World rice of include both problems and
kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo na yenyewe pia inafanya kazi yake vizuri na kuhakikisha kwamba Tanzania swala la usalama wa chakula linakuwa na nafasi nzuri ili kuweza kuzalisha chakula cha kutosha na kuwezesha Watanzania kufanya kazi yao wakiwa na uhakika na chakula.
Thank you very much.
Lakini kwenye eneo hili la chakula, kampuni ya Mitsubishi ambayo pia inashughulikia sana na uzalishaji wa mbolea, eneo ambalo sisi Watanzania tunalihitaji sana, tumekubaliana nao kwamba sasa wao wanaangalia
Reconstructing our Doing so
future.
uwezekano wa kuja kuanzisha kiwanda cha mbolea kama ambavyo wameweza kuwekeza kwenye nchi za Asia.
Merci beaucoup.
Wao wana uwezo wa kuwekeza na wameona umuhimu wa kuja kuwekeza Tanzania kwa kujenga kiwanda cha mbolea, na sisi tumewakaribisha. Tunayo ardhi, tunayo malighafi ya mbolea kama watahitaji kupitia masalia ya gesi, lakini kama watahitaji kupitia rasilimali malighafi iliyoko ardhini, zote zipo, na kwa hiyo wamekubali kuja kuanza mazungumzo na wizara yetu ya kilimo ili waweze kuanzisha kiwanda cha mbolea.
Floor is yours.
Maeneo mengine ambayo wao wanafanya ni uzalishaji wa magari ya aina Mitsubishi, na tuliwaambia kwamba Tanzania ni mteja mkubwa wa magari kutoka serikali ya Japan, ikiwemo na magari ya Mitsubishi. Na kwa hiyo kwa kuwa sisi pia ni walaji wa bidhaa yao, wanunuzi wa magari yao, tumewashawishi kwamba sasa huko muhimu, badala sisi kuagiza magari hayo kutoka Japan, walete sasa waanzishe kiwanda cha kuunganisha magari Tanzania.
Mr. will be the center of the world.
Hilo tumezungumza pamoja, tumekubaliana, na sasa watakuja kwa mazungumzo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa pamoja na Wizara ya Fedha na pamoja na Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji, ili waanze kuwekeza kwa kiwanda cha kuunganisha magari ili magari ya Mitsubishi yaweze kuzalishwa nchini Tanzania.